Ndugu zangu nyote mnaomwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, unapaswa kuyajua maneno ya Yesu na kuyafanya yote. Unapaswa kuyajua maneno ya Yesu na kuyafanya yote, maana kuyafanya yote ndo kutii. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu mkuu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kujali wokovu. Naomba unielewe sana. Maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu, ndio unapaswa kuyafanya yote, na kuyafanya yote ndo kutii, ndo kutii. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, ni kuto kujali wokovu hata usipone. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Na Yesu ndo wokovu mkuu. Nimefundisha, kama umewahi nisikiliza, nimefundisha kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu, na nimefundisha kwamba Yesu kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26, Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Anayasema maneno hayo hayo yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani. Maneno hayo hayo ndo amri za Yesu, kama Yesu anavyosema kwamba ile Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 21, Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, kuzishika ni kuyafanya, na kuzishika yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama anavyosema katika Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Kuisikia ni kuyafanya, ndio kuisikia sauti yake hata uwe hai. Maneno hayo hayo ndo unabii wake Yesu aliye kitabu, kama anavyosema ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 18, ambao mwandishi Yohana anasema namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hapo anamsema Yesu. Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Unapaswa kuyafanya yote. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Na kama vile huo mstari wa 19 hiyo hiyo Ufunuo anasema na mtu yeyote akiondoa, kuondoa ni kuto kulifanya. Akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kuondoa ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ambavyo hivyo ni unabii wake Yesu. Na kuomba unisikilize wewe kama wewe. Tena katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba achana na kusema sisi dhehebu letu, sisi dini yetu. Hapana, Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe. Mungu hakuumba dini, alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Unapaswa kuyajua, kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tena nimesema kwamba hivyo vitabu vya Agano Jipya ni utaratibu mpya Aliyoufanya Yesu pale msalabani. Na kuomba unipate wewe kama wewe kuyafanya yote, kuyafanya yote, yote ndo kutii. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu mkuu hata upate kupona. Wokovu mkuu ni Yesu. Nilipokuwa nimekuwepo hiyo tarehe 1, nilisema kwamba uliza kama hujajua kwamba Yesu ndio wokovu mkuu. Hajapatikana mtu wa kuniuliza kwamba ningemwambia, na ngoja nikulazimishe ujue kwamba Yesu ndio wokovu mkuu. Yesu ndio wokovu mkuu. Ukitaka kujua unaweza kusoma ile Yohana sura ya 4 uanzie mstari wa 19 mpaka wa 22. Yesu alipokuwa ameendelea na mazungumzo na yule mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alimwambia Yesu akasema, Bwana, mimi naona ya kuwa wewe unabii, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kule Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba kule mlimani wala kule Yerusalemu, maana ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Hapo Yesu alikuwa akijisema yeye kama wokovu uliotoka kwa Wayahudi. Kwa nini Yesu alisema vile? Ukitaka kujua kwamba kweli Yesu ndio wokovu mkuu, unaweza ukasoma Injili ya Luka sura ya 2 uanzie mstari wa 25 hadi 30. Utakuta pale Yerusalemu palikuwepo na mtu mmoja jina lake Simeoni mcha Mungu. Huyo mtakatifu alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hutaona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Ndo wazazi walipokuwa wamemleta huyu Yesu hekaluni, na Roho alimuongoza Simeoni aingie mule hekaluni, akamchukua mtoto Yesu mkononi mwake, akaanza kumshukuru Mungu, akasema, Bwana, wamruhusu mtumishi wako aondoke kama ulivyosema, maana macho yangu yameuona wokovu. Macho ya Simeoni yalikuwa yanamuona Yesu aliye wokovu uliotoka kwa Wayahudi. Ndio nakwambia kwamba Yesu ndio wokovu. Na siku moja Zakayo Yesu alipoingia nyumbani mwake alisema, wokovu umeingia nyumbani mwako Zakayo. Hapo alikuwa akijisema yeye kama wokovu. Yesu ndio wokovu mkuu. Kuyafanya yote maneno yake ndio kutii, na huko kutii ndio kujali wokovu hata upate kupona. Mungu akusaidie sana. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza. Hata kama ni mazuri kwako ni kuyaongeza. Hicho kipindi changu kilichopita nilisema hata kama unatoa fungu la 10 unadhani unampa ni Mungu, unayafanya yasiyoandikwa, umeongezewa mapigo bila kujijua. Tena nilisema mwongo, mwongo, nisikie mwongo, nisikie mwongo. Siku ile uliokuwa umesema uongo, hukusema kweli, ulisema uongo isivyoandikwa. Hukusema kweli kama ilivyoandikwa. Maana nimesema kwamba lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya unapaswa kuyafanya yote. Kuto kulifanya lolote huko ndo kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima. Nilisema kwako kiongozi unayetumikiwa, unayeelimiwa mashamba yako, nisikilize. Nilisema wewe sio mtumwa. Maana ile Mathayo 20 na ule mstari wa 27, Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa. Mtumwa hatumikiwi. Sasa wewe kiongozi unayetumikiwa na kulimiwa mashamba yako, unatumikiwa isivyoandikwa, umeongezewa mapigo kwa sababu hayo si ndivyo yalivyoandikwa. Yesu hakusema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe bosi, hapana. Alisema awe mtumwa. Na sasa wewe sio mtumwa, umeliondoa hilo na Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu.
pamoja na cheo chako ambacho umepewa na wanadamu, nacho ndicho kilichokutenga na upendo wa Kristo. Maana upendo wa Kristo ni kuyafanya yote maneno yake, ndio kumpenda hata naye akupende. Naomba unipate, naomba unipate. Hey, hizi siku zimeshafika, siku alizokuwa ametabiri Amosi zilishafika, zilishakuja siku alizotabiri nabii Amosi. Kabla ya Yesu kuja katika mwili, Amosi alitabiri. Mungu alisema katika kinywa cha Amosi, akasema kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula au kiu ya kukosa maji, bali kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Usisubirie kwamba hizo siku bado, huo muda haujaja, ulishakuja. Ulishakuja huo wakati ambao Mungu alisema siku zinakuja, zilishakuja hizo siku, zilishakuja. Yesu alizitimiliza. Maana watu wa Mungu wote wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana gani? Yesu. Maneno gani yaliyoandikwa katika vitabu vyake vya Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani? Kuyafanya maneno ya Yesu ndo kuyasikia. Kuto kuyafanya ni kukosa kuyasikia. Watu wote nchi nzima wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kuto kuyafanya ndo kuto kuyasikia. Toka bahari hadi bahari, maana yake nchi yote watu wamezimia kwa namna hiyo, ni wafu, wamezimia. Naomba unipate. Kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Yesu ndo Bwana. Kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya ni kukosa kuyasikia. Umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Na huo mstari wa 17 na 18 na 19, Yesu alisema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukuta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Naomba unipate hapo. Mtu akivunja amri moja katika hizi zilizo ndogo, ataitwa mdogo katika ufalume wa mbinguni. Kuvunja amri ni kule kutokufa kulifanya, ndio unakuwa mdogo katika ufalume. Bali yeye atakayekuwa nazitenda na kuzifundisha, huyo atakuwa mkuu katika ufalume wa mbinguni. Ndio nakwambia kwamba acha kufundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Usi unafundisha mafundisho yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hata kama ni mazuri kwako, achana nayo. Endelea kufundisha na kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko usiondoe lolote. Kama umeliacha lolote, basi umevunja amri zilizo ndogo, amri za Yesu. Upo nje ya ufalume wa mbinguni. Mungu, alafu nasubiria siku ya mwisho tutaingia kuingia katika ufalume wa mbinguni. Tunaingia kwa sasa, wakati bado hatujatenganishwa miili yetu hii na roho zetu. Tunaingia katika ufalume wa mbinguni kama tunayafanya yote maneno ya Yesu pekee, maneno ya Yesu tu, hakuna maneno mengine. Wapendwa, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mwongo na wewe kiongozi tumikiwaye, kama hamtatubu, mwongo, kama hutatubu na kuacha kusema uongo, na kama hautatubu na kuanza kusema kweli, kama ilivyoandikwa, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu anayekitumia kinywa changu hiki. Kiongozi utumikiwaye, unayeelimiwa mashamba yako, kama hutatubu na kuacha Kulimiwa mashamba yako, na kama hutatubu na kuanza kutumika kuwa mtumwa kama ilivyoandikwa, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu anayekitumia kinywa changu hiki. Naomba ujielewe wewe kama wewe, achana na kusema kwamba sisi dhehebu huu ni utaratibu wa dhehebu letu. Hapana, utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani. Huo ndo utaratibu unaohitajika kufuatwa. Maana nimefundisha, ndugu zangu nyote mnaonisikiliza, nimefundisha kwamba kazi ya Mungu haziko mbili au tatu. Kazi ya Mungu iko moja tu, kama vile yeye Mungu ni mmoja, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno ya Yesu. Hiyo ndo kazi unayopaswa kuifanya, hiyo hiyo tu. Hiyo ndo kazi ya Mungu. Naomba unipate wewe kama wewe, jikwamue. Hizi ni nyakati mbaya za siku za mwisho zilizonenwa na Paulo. We jikwamue wewe kama wewe, achana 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 na cheo. Hata kama una cheo kikubwa umepewa na wanadamu, hicho cheo ndo kilichokutenga na upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ni kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote ni kupotea, ni kupenda giza, ni kutokumwamini mwana. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana hata usipotee. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, na Mungu aweze kukuangalia. Wapendwa, nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilize. Achana na vyeo, achana na vyeo hivyo. Huu ni wakati wa Mungu ambao imempendeza kuwajuza watu wake wanaodhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu. Kisa ni kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu. Ni wafu, wamezimia kwa kiu. Halafu wanasema kwamba hey, siku ya mwisho watu watatangatanga, wataenda kwa mchungaji, ukasema tunataka neno. Mchungaji naye atasema hapana, neno na mimi limechukuliwa. Uongo mtupu. Kwa sasa wewe kama wewe, kama huyafanyi yote maneno ya Yesu huyasikii, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu kuyafanya ndio kuyasikia, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote ndio kuyasikia. Naomba unielewe, naomba unielewe, naomba unielewe. Achana na cheo hicho, achana na cheo. Unayafanya hata yasiyokuhusu kuyafanya, unayafanya yasiyo, maadamu tu hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, achana nayo. Maana nimesema kwamba matoleo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo. Matoleo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo, ila yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hapo hapo nyuma tarehe 1 nilisema kwamba katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38, Yesu anasema wapeni watu vitu. Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la 10. Hayo hayajaandikwa humo. Hata kama unatoa fungu la 10 unayafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongezewa mapigo kwa kuyafanya. Nimekwambia kwamba hata kama ni mazuri kwako, lakini maadamu hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa, na huko kuliondoa ndio Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu, huna uzima. Na nimesema kwamba uzima ni Yesu. Tena nasema kwamba uzima wa milele ni Yesu, na uzima wa milele haununuliwi hata kama una pesa. Uzima wa milele haununuliwi. Uzima wa milele ungekuwa unanunuliwa, hata wewe unayezini moyoni wala hutubu, ungeununua, ungekuwa nao. Lakini kwa sababu uzima wa milele ni Yesu, haununuliwi. Hujaununua hapo ulipo uliyezini moyoni, huna uzima, ni mfu. Kama huna uzima, si ni mfu? Na kuomba Ujielewe we mwenyewe, we mwenyewe. Siku uliozini moyoni wala hukutubu, wala hukutubu. Unapaswa kutubu ukijiangalia kwamba hapa nimezini moyoni. Nenda huko huko moyoni, hutachukua hatua za kwenda kwa mchungaji, hapana. Huko huko moyoni tubu. Siku moja toka asubuhi mpaka jioni ni bahari kubwa imegharikisha wengi. Kwa nini? Kutokuomba rehema na msamaha. Akiona kwamba macho ametamani mwanamke, hawezi kuenda huko huko kwa Mungu kwamba nimekukosa, nisamehe. Hayo yaliyotoka watu, na ndio maana ni wafu wote, hawana uzima wa milele. Yesu ndio uzima wa milele. Yesu ndio wokovu mkuu. Utapataje kupona we usipoujali wokovu mkuu namna hiyo? Hujapona, hujapona. Kwa kutokuujali wokovu ni kumjali Yesu. Kule kuomba rehema na msamaha umejigundua. Acha maisha yako ya rohoni kutembea kama vile kichaa. Kichaa utamjua tu kwa mavazi yake. Unapokutana naye utakuta jinsi alivyovaa, unamtambua kwamba huyu ni kichaa. Na wewe maisha yako ya rohoni ndivyo yalivyo. Maana unaiba, maana unasema uongo, wala huwezi kuomba msamaha kwa Mungu akusamehe ili uwe safi. Unaenda unasema tunasafiri, tunasafiri na siku ya mwisho sisi tuta... We, umepotea, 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 umepotea njia. Yesu ndiye njia kuu. Haleluya! Ninafurahia kuzitamka habari hizi njema katika kinywa changu. Ni wakati wake Mungu, imempendeza kukitumia kinywa changu. Imempendeza Yesu kukitumia kinywa changu. Kipindi hicho nilichokuwa nimekuwepo mahali hapa, nilikuwa ninasema kwamba usafiri wetu haupo kama wana wa Israeli waliokuwa wakisafiri kwa miguu hii ya nyama. Usafiri wetu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Nikasema ile Isaya 35 na ule mstari wa 8 imeandikwa. Huo wakati ni wakati Yesu bado kuja kulifanya agano jipya. Ndipo imeandikwa, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kuyafanya yote maneno ya Yesu hutapotea. Kuyafanya yote, huo ndio usafiri sasa. Ujapokuwa mjinga, kuyafanya yote maneno ya Yesu hutapotea, hutapotea. Bali kuto kuyafanya yote umepotea, umepotea. Naomba unielewe hapo, ujielewe na ujikague ndugu yangu mapema, wakati siku yako ya kuzikwa kaburini haijawadia. We jikwamue, jikwamue, achana na kuyafanya ya agano la kale. Yesu ndiye aliyefanya agano la kale kuwa kukuu. Achana na hayo, achana kujipendekeza kwa viongozi wako ili wakujue kwamba huyu anatoa fungu la kumi, huyu ndo mtakatifu. Unadanganywa, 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 ninakwambia unadanganywa. Utaratibu mwingine nje na utaratibu aliofanya Yesu, achana nao, achana nao. Nimekwambia, nilisema kwamba hata kama upo Zambia nisikilize, hata kama upo Malawi nisikilize, hata kama upo Tanzania hii nisikilize, hata kama upo Kenya nisikilize. Jikwamue, achana na kuyafanya ya agano la kale. Uanze kuyafanya yote ya agano jipya alilolifanya pale msalabani Yesu. Tena nilisema kwamba kama una maswali niulize, nitakujuza, nitakuonesha na vitabu, na utambue kwamba kuyafanya ya agano la kale ni tena nimesema kwamba huko ni kuidharau kazi ya msalaba. Kama wewe unaendelea kuyafanya ya agano la kale, umeidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani ya kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Tena nimefundisha kwamba ndugu zangu, kitabu cha Mwanzo hadi Malaki ni mwisho Wa Agano la Kwanza. Kitabu cha Mathayo hadi Ufunuo ni mwanzo wa maneno yanayoendelea wa Agano Jipya linaloendelea. Agano la Kale limeishia katika kitabu cha Malaki. Ndio utasikia watu husema kwamba Yesu anasoma kitabu cha Malaki, lakini anasema Yesu anasema mumeniibia zaka na dhabihu. Uongo mtupu. Jina la Yesu halijaandikwa toka mwanzo hadi Malaki, hakuna palipoandikwa jina la Yesu. Achana kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hata kama ni mazuri, hata kama unajisikia kama vile mtolee Mungu utabarikiwa. Mungu gani? Mungu gani akubariki wakati wewe huyafanyi maneno yote? Naye Mungu ndiye neno, Yesu ndio neno lake, kama tulivyosoma katika Isaya 66 mstari wa 2b, Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae, alisikiapo neno langu. Yesu ndo neno la Mungu. Kuyafanya maneno yake Yesu yote ndo kumsikia Yesu aliye neno, na Mungu aweze kukuangalia. Acha kudanganywa ovyo ovyo, acha kudanganywa ovyo ovyo. Hizi ni nyakati mbaya, ni nyakati mbaya. Simama wewe kama wewe, kuyafanya yote, we nyoka tu, yafanye hayo hayo pekee, usifanye na mengine, usifanye na mengine, fanya yote maneno ya Yesu. Hata uwe hai utaingia katika ufalme wake. Wakati wa sasa ufalme si kwamba siku ya mwisho ndio tutaingia katika hapo unachelewa, unachelewa. Ufalme tunauingia kwa sasa ikiwa tunayafanya yote maneno ya Yesu. Haleluya. Nimefurahi sana kwa tarehe hii ya siku ya leo. Asante. Hebu niende kukuambia namba ya simu yangu ili uwe tayari na kuomba unipigie simu pale ambapo hujanielewa, nipigie simu uniambie, uniulizie, nami nitakueleza, maana sisi ni wanafunzi wa Yesu wakati wetu wa sasa. Asante, asante. Kwa namba yangu 0753969199. Nirudie, 0753969199. Niende kumshukuru muumba wangu. Baba nakushukuru, muumba wangu nakushukuru, baba yangu nakuinua. Sante Bwana wangu, sante Bwana wangu, sante uliyeniumba. Uliniumba kwa makusudi, ulijua tarehe ya siku ya leo kwamba hiki kinywa utakitumia kama unavyotaka. Huna mpinzani. Nani akupinge? Nani akupinge? Hupingwi mfalme wangu. Ungekuwa unapingwa kama wanadamu, ungelipingwa mimi, usingeniumba na nisingeumbika. Lakini kwa sababu hupingwi, ni uliniumba kama ulivyokusudia. Ninakushukuru sana baba yangu. Ninasema asante kwa sababu umenena. Ni Mungu wa huruma, ni Mwokozi wa ulimwengu. Nani aokoe usipookoa wewe? Nani Mungu? Nani aokoe roho zetu usipohusika wewe uliye roho? Opo Mungu wangu, ninakushukuru sana, ninakuinua kwa kuwa umenena, umenena, umenena. Nenda sasa kumtafakarisha kila mmoja mmoja, ajijue jinsi alivyo mfu, alivyo nje ya mji mtakatifu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yako. Asante Bwana wangu, asante Muumba, asante Mwenyezi Mungu wa matendo makubwa ya kushangaza, Mungu wa mageuzi. Asante, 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 asante baba yangu, asante, asante, asante Roho unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ninashukuru na kufurahia sana kinywa changu kinapolitaja jina lako. Nafurahia sana kwamba akili yangu inapocheza kwako. Ni wewe umechagua kwa wakati wako mzuri. Asante, asante, asante. Ni katika jina hilo kubwa tulilopewa kuokolewa kwalo. Amen.